Mtazamaji wa TimesMajira TV, jina langu ni Idi Lugendo na tumefika katika maonyesho ya 17 ya vyuo vikuu nchini ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kubwa zaidi ni kujua ni fursa zipi na urahisi upi wameuleta kwa wanafunzi kuweza kudahili na yapi malengo yao na wamejipanga kufikia wanafunzi wangapi kwa wiki moja katika maonyesho haya.
Ninaitwa Daniel Chaula na mimi ni afisa udahili hapa katika chuo cha uhasibu. Na hapa tuko hasa kushiriki kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wadau mbalimbali wa elimu kuhusu kozi tunazozitoa kuanzia ngazi ya cheti, diploma, degree hadi masters. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha Watanzania waweze kututembelea, na hii yote ni kwa niaba ya mkuu wa taasisi yetu ya uhasibu. Tunawafikia Watanzania leo kuwaeleza kwamba tuko hapa waweze kututembelea wapate kujua kozi tunazozitoa kuanzia ngazi ya certificate, ambapo tunamtaka kijana awe amemaliza kidato cha 4 na awe amemaliza amefaulu masomo manne hata kwa kiwango cha D4. Kwa kijana huyu aliyehitimu kidato cha 4 na kwa kiwango hicho cha masomo anaweza akajiunga kwa ngazi ya cheti, na akifaulu ngazi ya cheti inamwezesha kwenda diploma, na akifaulu diploma inamwezesha kwenda degree, na akifanya vizuri kwenye degree anaweza akasoma hadi ngazi ya masters. Kwa ngazi ya cheti hadi degree tunatoa kozi ya business administration, tunatoa kozi ya accountants, tunatoa kozi ya human resource management, tunatoa kozi ya marketing and public relation, tunatoa kozi ya public sector and finance, tunatoa kozi pia ya business administration. Hizo kozi nilizozisema zinatolewa kuanzia ngazi ya cheti, diploma hadi degree. Na kwa muombaji ambaye angependa kujiunga kwa ngazi ya diploma, huyu tunataka awe amemaliza kidato cha 6 na angalau kupata pointi 3. Ninaposema pointi 3 ni kwamba awe na angalau D1 na E1, au anaweza hata akawa amepata pointi 2, tukimaanisha kwamba amepata E1 na S1. Hizi ni sifa zinazoweza kumpa mtu nafasi ya kusoma diploma hapa katika taasisi yetu ya uhasibu. Pia anaweza akawa amemaliza cheti kwa ngazi ya cheti NTA level 4, anaweza akajiunga na chuo chetu. Kwa hiyo tunamkaribisha muombaji mwenye sifa hizo aweze kujiunga na chuo chetu kwa ngazi hizo za diploma. Kwa ngazi za degree tunahitaji mtu ambaye amemaliza form 6 awe na angalau pointi 4. Ninaposema angalau pointi 4 ni kwamba kwenye masomo yake yale matatu aliyoyafanya au manne angalau awe na D2. Hizo D2 zinampa sifa za kuweza kujiunga na degree kwa ngazi kwa kozi hizo nilizozisema tunazozitoa. Au muombaji mwingine anaweza akawa amemaliza diploma. Akiwa amemaliza diploma basi huyu awe na GPA ya pointi 3. GPA ya pointi 3, wasomaji wa ngazi ya diploma wanajua kwamba GPA ya pointi 3 hiyo ndio inayokusababisha uweze kujiunga na ngazi ya degree. Na kama labda hakufikisha hiyo GPA ya 3 huko diploma, anaweza akapitia mafunzo ya foundation, nadhani yanatolewa na Open University. Akisoma kule Open University akafaulu hayo mafunzo ya foundation na akapata GPA ya 3, nako inampa sifa ya kuweza kujiunga na ngazi ya degree. Kwa kifupi ni kwamba muombaji yeyote ambaye angependa kujiunga na taasisi ya uhasibu au chuo cha uhasibu anakaribishwa kwa wakati huu, na akumbuke kwamba dirisha liko wazi kwa waombaji wa certificate. Dirisha litakuwa wazi mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Kwa waombaji wa degree dirisha itakuwa wazi mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 kwa awamu ya kwanza, na kwa waombaji wa masters wao bado tunaendelea kupokea maombi. Kwa hiyo wote wanakaribishwa wakati huu. Tuko hapa banda letu la uhasibu hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Tunawakaribisha sana, tutakuwepo mpaka tarehe 23. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi, walezi, wadau wengine mbalimbali wa elimu wafike katika banda letu waweze kupata maelezo mazuri kuhusu programs tunazozitoa, na hata waambiwe kwamba chuo kiko sehemu gani. Sisi tuko sehemu mbalimbali katika nchi hii. Tunapatikana hapa Dar es Salaam, eneo linaitwa Uhasibu. Ikiwa unaenda Mbagala kuna kituo cha dada kinaitwa Uhasibu, hapo ndio sehemu ambako chuo kipo, chuo cha uhasibu. Pia tunapatikana Mtwara, kule tuna campus Mtwara. Kwa ikiwa mtu atapendezwa kusoma maeneo ya huko, basi anaweza akafika akasajiliwa na akaenda Mtwara. Pia tuna campus yetu nyingine iko Mbeya, Mbeya mjini kabisa. Ikiwa utapendezwa kwenda kusoma au kufanya mafunzo yako huko, basi unaweza ukaenda ukasoma kule. Tuna kampasi yetu nyingine ipo Singida, Singida mjini kabisa. Ikiwa utapendezwa kwamba ukachukue masomo yako huko, basi unaweza ukaenda ukafanyia kule Singida. Pia tuna Kigoma, kampasi yetu nyingine ipo Kigoma. Kwa wale ambao watapendezwa kwenda kusoma Kigoma wanakaribishwa. Na pia tuna kampasi yetu Mwanza, Mwanza mjini kabisa, karibu na Buzuruga, ipo kampasi yetu pale. Na pia tuna kampasi yetu nyingine ipo Mbeya, Mbeya mjini kabisa. Nadhani kila mtu anaweza akaguswa kulingana na jinsi tulivyokaa katika mtindo wa kanda. Na hivi karibuni kabisa tumeshafungua kampasi Zanzibar, kule tunapatikana pia kwa ngazi ya masters. Ikiwa mtu atapendezwa kujiunga, basi anakaribishwa sana. Malengo yetu ni kufikia wanafunzi 700 na mpaka sasa hivi tunaelekea kufikisha wanafunzi 300. Kwa hiyo tunaona ni kama tunalikaribia lengo letu, na ndio maana tunatoa wito kwa wazazi na wadau wengine wa elimu waweze kufika ili kuweza kujifunza mengi na kuuliza maswali yao hapa, ili tuweze kuwafikia wote ambao watafika hapa na ambao hawatafika, ila tutakuwa tumewafikia kufikia wao kupitia wao.
Jina naitwa Swaumu Rajabu, nimemaliza Sumve High School iliyopo Mwanza. Nimefaulu faulu mzuri. Leo nimekuja hapa katika banda la TIA kufanya usaili online. Huduma zake ni nzuri na za haraka zaidi. Katika viwanja vya Mnazi Mmoja lipo banda la TIA hapa kabla ya tarehe 23.
Msikiliza Mr. Chaula, afisa udahili wa TIA. Kikubwa ameweka urahisi na malengo yao ni kufikia wanafunzi 700 na mpaka sasa wamefikia wanafunzi 300, na kwa baadhi ya wanafunzi ameelezea urahisi ambao wanaopata tofauti na kuwa mtaani kwenda kwenye internet cafe. Kwa hiyo ametoa wito kwa wanafunzi wengine ambao wako mtaani basi kufika katika maonyesho haya 17 ya vyuo vikuu nchini ili kuhakikisha wanajisajili kwa haraka. Mimi ni Idi Lugendo na nyuma kamera ni Prona Mumi.